Tuwie radhi kwa mkanganyiko huo. Mwenzangu upande wa pili ni Mutava Mwongeli. Karibu tuanze taarifa hizi kikamilifu. Rais William Ruto ametangaza kuanzishwa kwa kituo cha kitaifa cha dharura kwa lengo la kuangazia janga la El Nino kwa haraka. Akizungumza baada ya kuongoza mkutano kuhusu namna ya kutoa majibu kwa majanga ya mvua za El Nino, Rais William Ruto amejutia uharibifu na hasara unaoshuhudiwa nchini kwa ajili ya El Nino.
Katika juhudi za kuhifadhi maisha msimu huu mvua za El-nino zikiendelea kusababisha uharibifu nchini, Rais William Ruto ameanzisha kituo cha kitaifa cha operesheni ya majanga ili kuratibu taarifa zote na kuhakikisha majibu ya haraka kwa majanga ya El-nino.
To make sure that we coordinate all the information, receive reports from various parts of the country, process that information, and make sure that adequate interventions are in place to manage the situations across the country.
Mkuu wa taifa amesema kwamba mpango huo wa majibu ya dharura unalenga kutoa rasilimali ili kukarabati barabara muhimu iliyoharibika na kuhakikisha bidhaa muhimu kama dawa, chakula na mafuta zimefika maeneo ambayo usafiri umetatizika. Rais Ruto vilevile ameagiza vikosi vya ulinzi KDF kutumia ndege kusambaza huduma zinazohitajika katika jitihada ya kuzuia majanga mabaya zaidi.
We can mobilize the resources necessary to make sure that we attend to the roads that have been washed away, provide alternative roads and pathways to different parts of the country, to make sure that we deliver medicine to different parts of the country, and to ensure that no part of Kenya is left in the dark by making sure that we deliver fuel.
Rais Ruto aidha amesema kwamba sekta ya afya itashirikiana na kaunti zote na shirika la Msalaba Mwekundu kusambaza dawa sehemu mbalimbali, akitaja kuwa magonjwa yanaendelea kuwa kisunzi katika maeneo mbalimbali kwa sababu ya mvua inayoendelea.
Minister for Health, who is here, has been tasked to provide leadership with the different agencies working in collaboration with the Council of Governors to make sure that health commodities are available in different parts of the country.
Ruto ameitisha mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri Jumatatu ijayo ili kuzungumzia hali ya mafuriko nchini na jinsi inavyoweza kudhibitiwa, ikizingatiwa kuwa kwa sasa idara ya hali ya hewa imeonya kuwa mvua itaendelea kunyesha nchini.
Cabinet will meet on Monday to deliberate on the various recommendations that have been made to ensure that the country is better prepared for the management of the situation that we see unfolding.
Haya yanajiri masaa machache baada ya Rais William Ruto kuomboleza na familia za walioathirika na mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa nchini. Vivian Opio, Runinga ya KU.